Whatever Sifuna says, that should be the stand of the ODM party.
The president is not part of the party.
Pia baba amefanya yake, ameondokea.
Ruto, I guess he's on his own side. He doesn't side with Raila anytime.
ODM ikiyumbayumba kidogo. Sifuna pale akifanya mambo yake na Babu Owino washikane.
Hatma na kesho ya chama cha ODM ni nani anayejua? Ni nani anayesema kweli na ni nani ambaye atashikilia chama hiki? Kesho ya ODM iko namna gani? Ndani ya Vibes Mtaani siku ya leo tumeingia katika mitaa, tunauliza je, hatma na kesho ya chama cha ODM iko namna gani? Zingatia kauli hizi mbili. Tuanze na Rais William Ruto. Rais William Ruto katika hafla ya mazishi kule Bondo, Kisumu, alionekana kuwa mwenye kushikilia na kusema ya kwamba kwa hakika atahakikisha chama hiki kinabaki imara na pia mwaka wa 2027 chama hiki watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Vile vile katibu mkuu, namzungumzia Edwin Sifuna, ameweza kusema pale na kutaja ya kwamba hatma ya chama itategemea kauli yake ya mwisho aliposema kwamba ni nukuu ya kwamba "Who has told you that ODM will not have a presidential candidate come 2027?" Mwisho wa nukuu.
Sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki.
Ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana.
Whatever Sifuna says, that should be the stand of the ODM party. So what is happening right now is that we have a voice that comes from the SG, that is Sifuna, and there is that one that opposes what SG proposes. So as the president said, even the in ODM, I mean, sorry, Raila's funeral, what is emerging is that honestly is working so hard to make sure that this party disintegrates. And that one works in his benefit, definitely.
Itakuwa ngumu. ODM pia ina wenyewe. Anafaa kuingia pale aingie na heshima, ajue venye ataongea nao, but ODM ina wenyewe.
At the end of the day, the president is not part of the party. I feel like the party will go based on what the leader of the party wanted. And I know there was the broad-based government that was part of the what Raila was part of, but at the same time, the party is separate from that. So I think ODM in itself is going to follow what Raila wanted, and I think SG Sifuna knows what he's talking about.
Lakini kulingana na rais, kitu ya kwanza unafaa kujua, rais is a very genius person. Huyo kwa Afrika mzima, mimi naona Ruto ako na akili mingi sana. Na ile kitu iko, mimi naona ndio atajaribu kuweka mahali pamoja.
Ruto, I guess he's on his own side. He doesn't side with Raila anytime. And he has his own missions and visions. And I guess he's going to concentrate on those ones.
Right now, everybody is working or is putting his agenda first. Definitely you cannot be a CS and oppose what the president says.